Mwishoni, baada ya kutokana na ile nia yao, watakuja kuziuza zile hisa kwenye soko hilo la kimataifa. Taarifa kwa umma iliyotolewa na kampuni hiyo tarehe 24 Oktoba ilieleza kuwa makubaliano ya usajili wa awali yamekamilika na wawekezaji sita wakiwemo nitakayewataja hivi punde. Ya kwanza, kampuni wawekezaji hao sita, moja ni Wabag, wengine Temasek, Singtel, SoftBank Group Limited, SoftBank Group International na wengine, kuwa wamekubaliana kuwekeza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.25. Aidha, kiasi hicho kinaweza kuongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 4.4. Ieleweke kuwa kampuni ya Airtel Tanzania PLC inamilikiwa kwa ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bharti Airtel International. Hivyo uamuzi wowote wa uuzaji na uhamishaji wa hisa au ukaribishwaji wa wanahisa wapya ndani ya Airtel Tanzania Limited ni lazima uridhiwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuutaarifu umma na wawekezaji wapya wa kampuni wa Bharti Airtel kuwa hautambuliki au utambui huu mpango ambao uliotangazwa na Bharti Airtel wa kukaribisha wanahisa wapya ndani ya kampuni walioita kwa jina la Airtel Africa Limited ambayo inadaiwa imesajiliwa London, Uingereza. Ninarudia, sisi kama wabia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo ambacho kimefanywa na Bharti Airtel kumkaribisha mbia mpya ambayo ni Airtel Africa Limited hakitambuliki. Kama ambavyo umma unavyofahamu, wabia wa kampuni wa Airtel Tanzania ambayo sisi ni wabia ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bharti Airtel. Wapo kwenye majadiliano ambayo yataamua mfumo wa uendeshaji na umiliki wa Airtel Tanzania kwa pamoja. Sasa hivi kuna majadiliano yanaendelea. Sasa kwa muktadha huo, haikuwa halali kwa kampuni ya Bharti Airtel kufanya maamuzi yoyote yanayogusa ubia wa kampuni yetu ya Airtel Tanzania kwa kutangazia umma bila kupata ridhaa ya mbia mwenza ambaye ni serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo tulitarajia kabla hawajafanya chochote waweze kutueleza kwamba tunataka kuhamisha miliki ama tunawakaribisha wabia wengine kwenye kampuni yetu, kwa sababu unapomleta mmiliki mpya kwenye makampuni yako ambayo yako Afrika, haya nchi 14 Afrika, Tanzania ni ya kipekee kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina hisa zake kwenye kampuni ya Airtel Tanzania. Kwa hiyo ni lazima kwa makubaliano ya wanahisa walitakiwa watueleze, tumjue anayekuja ni nani, tumwangalie kama ni mbia mzuri ama la. Ni utaratibu mzuri tu wa kibiashara. Sasa hivyo umma na wawekezaji ambao tunazungumzia Airtel Africa Limited wanaodaiwa kununua hisa za kampuni za Bharti Airtel kwenye nchi 14, Tanzania ikiwemo, wajue kuwa umiliki wao kwenye kampuni ya Airtel Tanzania unategemea na ridhaa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia kwa msajili wa hazina na hatima ya mazungumzo yanayoendelea Kati ya Bharti Airtel na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninarudia, umma pamoja na wale wawekezaji ambao wanaonunua makampuni kwenye nchi 14 ikiwemo Airtel Tanzania wajue kwamba hatima ya umiliki wao kwenye kampuni ya Airtel Tanzania unategemea na ridhaa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia msajili wa hazina, lakini na hatima ya mazungumzo yanayoendelea sasa hivi kati ya Bharti Airtel ambayo yanazungumzia pamoja na mambo mengine umiliki na uendeshaji wake. Ni matumaini yetu kuwa kampuni ya Bharti Airtel itafuata utaratibu wa kushirikisha mbia mwenza ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mchakato mzima wa kukaribisha wanahisa wapya kwenye kampuni ya Airtel Tanzania PLC. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na mazungumzo na kampuni ya Bharti Airtel kwa niaba ya kupata mwafaka ya uendeshaji na umiliki wa Airtel.